Ballers gonna ball. Yaani nyinyi kama shughuli yenu mpira, chezeni mpira. Kama kuna watu shughuli yao kuongea na waongee. Wachambuzi kazi yao ni nini?
Kuchambua, kuanalyze walichokiona kwenye mechi husika.
Kwa hiyo wakati wanafanya hivyo kwa kufanyaje? Kwa kuongea.
Kwa kuongea.
Wanafanya hivyo kwa kuongea. Kwa kuongea ni kazi yao. Sisi timu ya mpira kazi yetu ni kucheza. So si tucheze, wanaongea waongee. Kama kuna kitu wamekisema ambacho kinahitaji ufafanuzi, unatoa ufafanuzi. Lakini kama kuna sheria imevunjwa au kuna haki yako imepotezwa au taswira imechafuliwa, of course kuna namna ya kujisafisha. Unachukua hatua za kujisafisha, kwa sababu kila mtu anayefanya kazi yake ana uhuru wa kuifanya kazi yake, lakini bila kumkwaza mwingine, bila kuharibu kazi ya mwingine. Wewe fanya kazi yako vizuri sana, lakini usiharibu kazi ya mwingine, si ndio? Kwa kama unaharibu kazi ya mwingine, yule anayeharibiwa kazi yake atachukua hatua. So nadhani maisha yako hivyo tu. Haya maneno, haya mambo yamekuwa miaka yote yapo na yataendelea kuwepo tu, hamna namna yote.
Na nyinyi Azam FC mna boundaries zenu ambazo zikivukwa mtakuja mbele sasa kwenye upande wa sheria inasemaje?
Yeah, sisi kama unatukosea, unafika kipindi unatuharibia jina letu ambalo tumelijenga kwa muda mrefu sana, tutakuonesha kwamba ulichokifanya sio sahihi.
Kwenye huko kwa kuongea.
Sasa wewe ndio utakayewaambia watu kwamba nilikosea au ilikuwaje, lakini sisi tutakuonesha kwamba ulichokifanya sio sahihi.